Angalieni vifaa vya ujenzi, vifaa vya ujenzi vinavyopanda bei. Juzi kwenye bajeti yao 2025 2026 wameongeza ongezeko la thamani ya kodi kwenye vifaa vya ujenzi, kwenye simenti, nyinyi mnaonunua mnajua, wameongeza. Kwenye madini michanga wameongeza. Uongo kweli ndugu zangu? Kwenye nondo wameongeza, kwenye mabati, misumari, sengenge, vifaa vya bomba, kila mahali wameongeza. Hivi hawa si wanataka muendelee kuishi kwenye nyumba za tembe? Kuongeza makodi hayo, lini mtu atafikiria kujenga? CHAUMMA tukiingia madarakani, vifaa vyote vya ujenzi tutahakikisha tunatoa kodi ambazo sio za lazima, hasa kwa viwanda ambavyo vinazalisha vifaa vya ujenzi hapa. Leo mnaona mabati haya, mnasema sijui mabati ya Msauzi, sijui mabati ya nini. Haya mabati yanaingizwa kutoka nje, koili zile mnaziona. Watu wana viwanda vyao hapa, wanakuja wanatengeneza, wanaseti, wana shape inakuwa na mabati. Lakini ukiangalia kodi za hizo koili ndio zinasababisha lile bati lipande. Kipisi kidogo hivi unauziwa mpaka 20,000, 30,000, 40,000. Lakini tungeondoa kodi kwenye vifaa hivi ambavyo ni muhimu, hawa watu tungepata kodi kwa bei ya chini. Kwa hiyo bati lingeshuka vile vile. Taifa hili leo linakabiliwa na njaa kila mahali. Milo mitatu kwa Mtanzania imekuwa shida. Uongo kweli ndugu zangu? Kuna watu hapa hata toka asubuhi hawajanywa chai. Uongo kweli? Na yasema haya ninajua. Asubuhi leo nimetoka kule Bahi, watu wamepigika kila mahali. Watanzania ni vumbi kila mahali. Milo mitatu ni shida. Hivi kweli tunakosa chakula nchi hii yenye ardhi na mabonde ya kutosha, yenye maji ya kutosha? Watanzania wanakosa. Leo unanunua mchele 3,000. Kwa nini mchele uko juu? Ni kwa sababu gharama ya uzalishaji wa mchele na yenyewe iko juu. Leo mkulima anaenda kulima, trekta linalomlimia pale hekari moja analima kwa 100,000. Kwa nini? Petroli na diesel iko juu. Petroli ukiishusha na diesel, maana yake ile trekta litaenda kulima kwa 20,000. Uongo kweli ndugu zangu? Mkulima huyu unampa eti mbolea za ruzuku. Ruzuku ya nini? Chakula anachozalisha, kwani anaenda kula na familia yake? Mpeni mbolea bure akazalishe. Punguzeni gharama za mafuta ili aweze kutumia trekta. Akishazalisha, wakati wa viatilifu, madawa mpeni bure, mbolea mpeni bure. Huyu mtu akija kusafirisha mazao akifikisha sokoni pale, akiangalia gharama zake za uzalishaji zinakuwa ziko chini. Kwa mchele hauwezi kufika 3,000. Unafika 3,000 kwa sababu ya gharama za uzalishaji. Tutakuja na mkakati wa kulima mabonde yote CHAUMMA kupitia rais wetu kijana mwenye nguvu. Akishaapishwa, cha pili ni kwenda kuhakikisha mkakati wa ajira ni kilimo. Kilimo kianze kutoa ajira kwa vijana. Vijana wapewe mapande na mapande wakalime. Mbolea ipatikane bure. Madawa yapatikane bure. Mashamba yalimwe ya kutosha. Vijana wasimamie uzalishaji. Baada ya pale chakula kile kitapatikana kwa bei nafuu. Na tutakuwa na uhakika wa kuwa na maghala ya chakula kila wilaya, ili kusudi kama ikitokea kuna upungufu wa chakula, wilaya zote ziwe zina uwezo wa kujitosheleza kwa chakula. Inawezekana kilo ya mchele ikauzwa shilingi 500 kama serikali itaamua kupunguza gharama za uzalishaji. CCM walivyo waajabu, eti wamewahi kuja na kitu kinaitwa hati punguzo kwenye vyandarua. Mmewahi kusikia hiyo? Mmewahi kusikia hati punguzo ya vyandarua? Mtanzania milo mitatu ya shida, usingizi anautoa wapi? Hivyo wewe una njaa, hiyo chandarua unahitaji kwa ajili ya kazi gani? Na wauliza Dodoma. Yaani CCM nyinyi, wewe una njaa, hujala, unahesabu wewe usingizi unatoka wapi? Eti hati punguzo, shusha chandarua. Walikuwa na tangazo lao, shusha chandarua. Mlikuwa mnasikia hicho kitu eh? Wanaohitaji chandarua ni walioshiba, ndugu zangu, wana usingizi, si ndio? Tupeni CHAUMMA Tutakuja na kitu kinaitwa hati punguzo kwenye unga, hati punguzo kwenye mchele, hati punguzo kwenye maharage. Ndugu zangu, Watanzania wapate chakula na sio kwa hadaa Watanzania na vyandarua hapa. CHAUMMA tumejipanga. Yaani tuna rais anajiita rais wa masela. Si mlimuona eh? Ana kicheke cha masela. Anasema anataka akiingia Ikulu akaone hivi huko Ikulu kuna nini? Kuna nini? Kwa nini ajira hamna? Kwa nini chakula hakuna? Kwa nini kausha damu imezidi? Kwa nini Watanzania hawana madawa? Akiingia kule na kuambia, anasema atavaa suti siku moja tu. Siku inayofuata t-shirt na jinsi, yuko kwa masela huku kuhakikisha anakiwasha kuanzia kusini mpaka kaskazini, magharibi mpaka mashariki. Taifa hili lilimwe, chakula kipatikane, Watanzania wapate chakula. Sio marais wale mnapeleka kule. Ndio akiingia siku ya pili unasikia yuko India ameenda kwenye matibabu. Sukari na pressure ziko juu India, kodi zetu. Tupeni mtu ambaye hana BP, hana pressure, hana kisukari. Akiingia ameingia Januari mpaka Disemba, anapanga baraza la mawaziri. Baraza ambalo akimweka waziri ni mwaka wa kwanza mpaka wa tano, kinaeleweka. Tuweke mawaziri ndugu zangu, sio wa sasa kila siku kukicha unafikiria leo katolewa nani? Leo kaekwa nani? Leo nani kapigwa chini? Ndugu zangu nawaambia, hiyo kitu wanayosema utu na kazi. Kazi ipi waulizeni? Kazi ipi? Kazi gani kwa taifa hili ambalo limebaki? Watanzania ni masikini wa kutupwa. Ukienda shuleni, leo nimeenda Bai ndugu zangu. Nimetoka Bai mpaka kidaraja kidogo tu wanashindwa kujenga, eti serikali ya Dubai imewajengea. Barabara ukiangalia hawajawahi kuona lami. Leo embo na vumbi imejaa kila mahali. Stendi hii ilitakiwa leo angalau pawe panaeleweka ni stendi ya Nala, lakini ona mavumbi kila mahali. Kazi na utu, kazi ipi ndugu zangu? Tunayasema haya kwa kuwa tunajua, tunayasema haya kwa kuwa tunaelewa.